Funga vizuri.
Accusing.
Twende. Twende asije akatukuta hapa.
I never see, I never see, I never see. God go
Kwa kweli nani alirudi ameshanunua mafuta. Upumbavu. Tulichoma sidiria zetu, tukachoma na chupi. Sasa tunazichoma hizi.
get man.
Nguo walizopata kutoka kwa babu yao tuzichome moto.
God one day.
Tumwagie mafuta.
God go catch you one day. As you dey drag you, members say, oh,
Kiberiti unacho? Kinacho. Washa. Washa.
a boy and bobo, them they wait for you. One day, one day.
Hawakufungua kuangalia ndani kulikuwa na nguo zipi, wakachoma moto.
Them go sell pure water, pure water boy, bobo. So much. God will go catch you one day. God will go catch you one day. God will go clip you one day. God will go catch you one day. God will go flog you one day. God will go catch you one day. My God will go catch
Vitoto viliona zile nguo zinaungua vinacheka.
you one day.
Ninajua vimewapata, vimeunguza nguo zao, nguo zao zimepona. Maskini geti linafunguliwa. Kachomoka mbio.
God will go catch you one day. God will go catch you one day. God will go catch you one day.
Sweetie, have you paid
God will go catch
Mpenzi.
much?
Mbona umelala unaangalia? Niguse. Umekuaje? Kipenzi changu.
Anything the matter?
Umekasirika? Usiniguse mimi. Mbona unanipiga kipepsi? Mke wangu mbona unaamka?
You need more money.
Polako, nataka pesa.
Huh?
No.
Yes.
Nai.
Are you going to just sit down there and watch?
Mimi kwa kweli naangalia.
Can't you see?
Watoto wamekwenda wamekula mtaji wote, wameuza maji yote, wakachukua hela yote wakaichukua.
See?
Nataka hela mimi.
You and I know very well.
Nijua mimi vizuri.
It was not just...
Alafu unaniona nimekaa kimya kimya hapa na kumezea mezea mate. Najua namna ya kufanya.
No, he came to spy on us.
Huyu alikuja kutupeleleza aliyetoka kijijini.
Probably find out how Bob,
Lakini bahati nzuri amekuja amekuta watoto tumemdanganya.
that old fool.
Sasa watoto hao.
But we have shown him at least that we are smarter.
Yeah, nine. This is not just time to boast and brag.
Kuna haja ya kuzungumza maneno mengi. Lakini mimi nataka nikwambie,
That means she would have been vindicated. You and I know what that means. The entire Omuna and the village will descend on us.
watu wa kijijini wanaweza akatuma tena mtu mwingine akaja akatudaka tukajulikana.
I'm not ready to
Tunatenda mambo mazuri lakini tunaonekana tunatenda mambo, vitoto vinakula vinanenepa.
Is that why you are bothered? I have a game.
Najua kama umechukia.
See, I am going to start processing documents
Sikiliza. Nataka kwenda kubadilisha zile document za nyumba ziwe zetu.
abroad. Oh,
Hapo umesema mume wangu.
that's my plan.
Na baada ya ndio plan yangu. Mpenzi wangu.
Like this.
Nasema jambo zuri.
Oh, you think I'm not doing anything?
Baadaye tukishapata document naenda kupata hata mkopo.
worried. So the entire family will now travel to
Leo tutafanya namna hiyo, tunaweza kupata mkopo.
America.
Ndio.
America. America.
Kwenda mpaka Amerika.
So I want you to go and customers tomorrow.
Na tutakwenda wote.
Eh? Let's start, right?
Anze kujiandaa, uanze kujipodoa.
Now I can sleep.
Yes.
Sasa kwa kweli naweza nikalala. Sababu umeshaniambia maneno hayo, naweza nikalala hata usingizi.
I think that's smart.
Kulikuwa na kijiwe cha wavuta bangi.
My
Nilipita kwa yule bwana nilikuwa nawaambia wakasome.
on a day. Area baba.
Ona de, nasemaje bushikaji?
See this? Now my boy.
Nimeleta watoto wana shida bwana.
When I see them,
Najua mimi mwenyewe hapa mshikaji sikusoma hata darasa moja.
eh? He get
Watakulipa pesa nzuri, wanataka uandikie barua.
one right their uncle. Service I no go school. Eh?
Unajua sisi, mimi sikuenda shuleni.
Do one for them.
Hao watoto wenyewe hawajaenda shule vizuri.
Area Baba don't talk. You can't work.
Wewe usizungumze kitu chochote mshikaji hapa.
Na tell am.
Huyu hapa anaweza kawaandikia pamoja kwamba anavuta bangi.
Uh-huh. Father, father. Oh.
Umekuja na karatasi? Umekuja na karatasi na bahasha.
Do. Hold your own. I hold my own.
Wewe unajua wewe ni wangu na wewe ni wangu mwana. Acha nitege mgongo. Hiyo ndio meza hiyo. Uandike hapo. Nitakayokuwa nakwambia ndio uandike. Nitakayokuambia ndio uandike hapo.
Now wait till I call right.
Andike nini? Andika.
Elizabeth.
Ngoja ngoja.
Penda niseme.
I'm right.
Andike.
Elizabeth,
Andike mpenzi wangu Elizabeth.
my sweet love.
Mpenzi wangu kipenzi mno, wewe ni mtamu.
How are you?
Siku hizi uko wapi? Sikuoni siku hizi.
Smart boys.
Fisherman.
Now you go tell me I go right.
So,
Smart.
Andika.
Haven't your husband traveled?
Andika kuhusu mume wako yuko wapi siku hizi.
Haven't your husband
Andika kwamba mume wako alipoondoka kwenda London uliniburudisha.
You so much.
Ah, wow.
Ulikuwa umenipendezesha kweli, siku hizi nimekumisi. Alafu andika mume wako alipokuwa hapo ulikuwa unanipa pesa.
I have stop.
Siku hizi mbona unipi? Barua ile baada ya kuandikiwa wakaifunga kwenye bahasha, wakampelekea moja kwa moja Ndukwe ambaye ndiye alikuwa anamuoa Eliza Oraku. Hadi
Oh,
unatafuta nini?
I said, what is it?
Unatafuta nini?
somebody gave us this letter.
Kuna mtu ametupa barua hii hapa.
Give to Elizabeth.
Sijui ni ya kwako, sijui ni ya kwe, ni ya wewe.
Person. So we decided to.
Amesema hii barua ni ya muhimu. Leta hapa.
Fools.
Pumbavu.
When I call you fools, you
Unachukua barua hata kusoma mjui.
be complaining. Huh?
Nalalamika kwamba si muende shule, muende wapi? Angalia sasa.
And you kept it. So you don't know that my wife's English name is Elizabeth.
Jua hapa.
Shut up.
Mdomo.
Queen.
If you are a wicked man, oh,
Angalia usichane. Usichane uisome.
Ah, get out.
Na ujumbe mzuri.
as you dey drag the property, oh, remember
It's my wife's letter.
Nduku alifungua barua pamoja kugundua kama ile barua ilikuwa inakwenda kwa mke wake.
na people, a boy and bobo, you one day, oh, then go get their property.
Weka miwani yake Ndukwe aisome ile barua.
Oh. You say make them no go school, go sell pure water.
Kaanza kusoma. Mtoto wako pembeni anaangalia.
My sweet love.
Mpenzi changu Elizabeth.
How are you?
Ujambo.
Beautiful. But
Wewe ni mwanamke mzuri.
I have not seen you in 2 weeks.
Sijakuona katika wiki mbili.
Why?
Kwa nini?
Haven't your husband traveled?
Mume wako aliposafiri au hajasafiri?
Too much. This time, don't wait for your husband to travel.
Safari
Just sneak out as usual. But you are going for or to see your.
utoke nje uje tuonane, kwa sababu siku ile nilipokupeleka kwenye hoteli uliniburudisha kweli kweli kwenye hoteli.
Enjoy the other time with 3 whole days.
Jamani, siku tatu zote tumelala hotelini.
So sweet.
Kwa mtamu mno.
For all the money you have been given.
Ile pesa uliyokuwa unanipa
Don't forget the 300,000.
usisahau kuniletea naira 3,000.
I miss you.
Ah. Ay.
And
Ah. Hii barua inakwenda kwa mke wako.
dies.
Kwa kweli mume wako akifa, mimi na wewe tutafunga ndoa.
You and I will marry. Goodbye, my
Mume wako akifa tutafunga ndoa.
yours truly.
Mimi ni mpenzi wako Aurora.
Over. Hey!
Hey! Hey, kampeni.
That shall never end. Ah!
Wanyonyo watoto.
Come here.
Haraku.
Who wrote this letter?
Nikawapa barua.
Where he lives?
Yes.
Nakaa wapi? Najua.
Go upstairs.
Najua nakokaa.
You take me to that place.
Mtanipeleka kule.
Hey!
Hey. Nasema mke wangu nikaa naye siku tatu, anasema mke wangu alikuwa mtamu. Twende.
God go catch
Twende mlipeleke.
Wait, wait, wait.
Twende mlipeleke aliyewapa barua aliko.
you one day.
Watoto vinashangilia.
God will go catch you one day.
Kumbuka picha ni panya wawili. Alivipakia kwenye gari na kuelekea kule kule kwenye kijiwe na wavuta bangi.
Now come see wetin brother do brother. Because of money, brother killing own brother. Because of riches, he turning brother children to slaves. I never see this before.
Ni wapi? Ni hapa.
In an
Ni wapi? Ni huko sehemu hiyo.
Come.
Jo.
I hope you are sure of what you are saying.
Yes, sir.
Yule ambaye amemwandikia barua mke wangu, unajua Najua alipo ni kule.
This place. All right.
Twende.
Never see and never.
Twende.
God will go one
Nikawatwange.
No, no.
day.
I hope two of you are not planning any evil.
Sije mkaleta mambo ya kipumbavu hapa. Hapana.
Listen!
Mwite.
Come here, come here.
Kaona anakuja.
Come here, yes.
Vitoto vikasogea kwenye gari.
Come here. Come you.
Kuja hapa.
Outside.
Kujeni hapa nyie. Katoka kule wavuta bangi.
I said, come here. Come here.
Njoo hapa.
Good.
Ndio.
Now, few is Samson.
Nyinyi. Na Samsung ni nani?
What do you mean?
Unamtaka Samsung?
I said, no, is Samson.
Unautaka Samsung mwana?
Which of them is Samson?
Nani Samsung? Samsung. Ngoja nikamzuku mzee.
No.
Ni mimi hapa Samsung.
Okay.
Wewe?
You are the one.
Wewe ni mboja.
You are the one.
Uliye namwandikia mke wangu mimi.
The messing You are Samson.
Namwandikia mke wangu mimi wewe Samsung.
Today.
Mzee.
To get to heaven.
Acha kubayuka payuka.
Yourself.
Walimkamata mzee.
You want to buy the cake?
Kuna mkongo. Kama mzee watu. Kama ngumi.
Hey.
Bali mtabu. Mtandika mangumi mzee.
Hey.
Akampa sura mdomo.
Hey.
Mpaka vitoto vikawa vinacheka lakini wakati mwingine.
Hey guys.
Wewe.
You don't do.
Simuue.
Mr.
Sanye pesa yote aliyokuwa nayo mfukoni.
I see you here again.
Mfanye mwana. Toa pesa yote aliyokuwa nayo. Nani huwa? Kuniua. Basi. Sina madai tena. Sina madai tena kama mwanamke mje mchukue. Sina madai, sina madai tena. Alikimbia kwenye gari.
Oh my God, please,
Please let me.
Basi. Basi mniache. Sina neno mimi.
Wait. Okay.
Leta pesa.
Okay.
Oh my God, please now.
Fungua siku. Amani. Acha baba. Baba aende.
Oh my God,
Watoto kujaribu kwenda kuomba afungue mlango. Kataa. Aliondoka na gari akawaacha. Akajaribu kulikimbilia gari. Yeah! Kidogo. Acheni huyo njemba aende bwege huyo. Aende vinacheki. Ni watoto wazuri. Tuletea mshikaji ametuletea na pesa.
That man has been suffering us. If you see the police.
Hela aliyo hapa mtugawii kidogo.
Una smart.
Utapata siku nyingine.
Oya, go, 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 go.
Lakini mmempiga mno. Basi tutakuja siku nyingine tutachukua pesa yetu. Alirudi nyumbani huko hoi. Alishuka kwenye gari akiwa na hasira chungu nzima.
Where's the money?
Mama yako yuko wapi?
Why are you asking?
Mama yuko wapi? Pumbavu. Pumbavu.
Where is the money?
Mama yako yuko wapi? Mwite mama yako Olaku.
Oh yeah.
Mama.
Come here. Come here, you idiot.
Olaku.
Come, come.
Kuja hapa. Pakwaje nai?
See what it cost?
Naona ulivyonifanya?
Now.
Awara yako ananitwanga.
You give your English name to right.
Wewe, awara yako anakuja ananitwanga.
Is that 9?
Kuna zungumza kitu gani nai?
Kind of question.
Mimi nina awara.
So you now give my money.
Unachukua pesa yako.
Boys, and
Unampelekea awara yako. Unakwenda kwenye hoteli mna spend siku tatu.
he was small boy.
Anakushughulikia.
Yeah.
Wewe.
You understand what you're talking?
Mimi kwa kweli sitafanya kitu chochote.
Today, what?
Utadanganywa. Leo wewe mwanamke utanitambua. Kamata mwanamke. Piga. Piga mke. Piga mke. Mtoto anajaribu kusaidia. Baba kaangusha Kosovo. Mwanamke akakimbia ndani.
Come here. Hey, stop.
Mwanamke.
And what are you doing? Come here.
Nyinyi watoto wapumbavu. Na nyinyi hapa. Pumbavu zenu. Taua mtu leo. Leo naua mtu.
Already you don't spend my money. What are you?
Kwa mwanamke uko wapi?
Who gave you the letter?
Nani alileta barua hii?
Gave you that letter today.
Hii barua nani alileta hapa?
One man gave us the letter.
Nilipata barua mwanaume mmoja alitupa.
And he said he's your
Akasema tukuletee wewe.
Don't worry.
Sasa sikiliza.
Okay.
Semeni.
Are you ready to show me the man? Who gave you the letter?
Pesa nani aliwapa barua?
Until the man will kill you.
I want him to kill me. I want.
Nataka kujua.
Eh?
Ni nani huyo?
Man, he did not kill you when he was giving you the letter.
Kwa kweli hawezi kuwaua.
To ask him.
Sema ni nani aliwapa barua mkaleta hapa sasa mchanganya mume wangu, mume wangu kachanganyikiwa.
Such letters to you. You must show me the man today or I'll kill you. Are you ready? Are you ready or not?
Leo nitaua mtoto.
Please, Dad, please.
Tuna kwa kweli. Mtoto.
Pepe!
Shika kibano. Pana. Leta kiberiti. Leta pilipili. Ukaweka pilipili machoni.
Keep quiet.
Kaweka pilipili. Weke na popo.
Mtoto akaweka pilipili, anza kuwawasha waoni. Enda huko. Enda huko. Mtoto wa mbea nyinyi. Mtoto baada ya kuwa vimepona, rudi ndani vikaanza kufanya usafi.
Hello?
La.
Hey, come.
Bwana nani kama kusikiliza simu?
So I cannot even afraid.
Hana kama kuja kusikiliza simu hapa.
When I was at your age, do I even know?
Katika umri wako mimi sikuwa nasikiliza simu. Simu ikilia naenda kumuita muhusika.
You better be sorry for yourself.
Jinga mkubwa huyo.
Now go back to what you are doing.
Shika adabu zako. Endelea kufanya usafi.
Hello? Oh, Amadi, please, I am sorry.
Hello. Mimi kwa kweli nasikitika sana.
Yes.
Juzi nimepata kisanga.
Ah, thank you. Yes, Amadi, I have also gotten the visas.
Amadi, nimeshapata visa.
I have the visa for myself, my wife, my twin.
Mtoto kanasikia. Mimi mwenyewe na mke wangu na watoto wangu wawili mapacha.
Yes. Amadi, I told it will happen.
Kapopo kanasikiliza.
And yes, I have also changed the money.
Nimebadilisha zile pesa.
$50,000.
Nimepata dola 50,000.
I have it now. I even have it here in my house.
Ninazo hapa. Nimeshazileta nyumbani, ninazo hapa nyumbani.
It's all right.
Kwa hiyo
That's very kind of you, Amadi, I must tell you.
nataka nikwambie kwamba inawezekana kesho nikasafiri kwenda London.
Hey, Amadi, come right away so that we other formalities, huh? Yes.
Ndio bwana.
Be right there. Thank you.
Wewe utakuwepo kesho?
Thank you very much.
Nakushukuru sana. Asante. Mtoto vilisikia kwamba baba, endelea na kazi.
Will you believe that's what you're doing?
Naangalia angalia huko mna kazi mnafanya vibaya.
If you like.
Safisha vitu mpaka vitakate.
Stop it!
Aboy.
Abo,
Aboy.
I has not sold our father's money.
Nikwambie kitu. Umemsikia baba ameuza vitu vya baba yetu akapata hela nyingi.
I wonder.
Hizo pesa zote alizopata na dola 50,000 ni zetu.
Look, Abo,
Sikiliza. Aboy. Tucheze mchezo wa mwisho.
village,
Tuchukue hiyo pesa tuende kijijini.
scrap this money and want to move.
Hii pesa tuichukue tuondoke tuende kijijini, tuishie, tuondoke hapa.
Bobo,
Abo, Bobo. Mimi naogopa.
it will be easy for us.
Lakini itakuwa ni kazi ngumu. Hapana.
Let's try.
Fanya kila njia. Fanya ujanja. Kaanza mipango ya kuona ni jinsi gani unaweza ukazipata zile pesa. Dola 50,000. Wananyemelea taratibu. Kwenda wakaingia kwenye master bedroom. Ni chumba cha Ndukwe. Kuingia kwenye kile chumba walianza kukagua zile pesa ziko wapi. Walimsikia anasema kama ziko kwenye briefcase. Wanatafuta. Huku mmoja analinda usalama. Hapana, sio. Endelea kutafuta, hakuna naye kuja. Waliweza kuipata ile briefcase. Mzee alikuwa hajaifunga vizuri. Waweza kubonyeza. Ponkucho ikafunguka. Cheki ndani. Kweli dola zimo. Passport iko humo. Funga. Funga haraka haraka, funga haraka haraka tuondoke. Funga haraka haraka tuondoke tuishie. Chukua tuondoke. Kasikia mtu anapiga mruzi. Ni yeye anakuja. Mama yangu. Kaingia kwenye kabati. Mmoja akaingia chini ya kochi. Yeah. Nakwenda London kesho na mke wangu na watoto wangu. Ikishafika huko London tutakula kuku kwa mrija we. Moja karibu unaingia huko.
Kachomoka. Nini? Pale kwenye mfuko kamesha toka nje. Kumebakia kamoja kameingia kwenye kabati. Ngoja. Cheki briefcase yangu. Akakaa kwenye kabati kanajua akikaona na kaua. Nitafute kwanza nguo ya kuvaa. Kata naandaa nguo kakachomoka. Pokucho. Lakini nilipoangalia humu kwenye kabati mbona sikuona ile briefcase yangu? Check briefcase haioni. Briefcase yangu iko wapi? Ngoja. Niliweka kipande gani?
No.
Ngoja. Huku juu. Huku juu. Hakuna.
Hey!
Hey!
Hey! No.
Hey!
No. No.
Tafuta.
Hey!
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 Jamani. Vitoto vinatoka hivyo, vimetoka kwenye orofa. Mzee alikuwa anaishi orofani. Ndio. Mtoto wa kike alikuwa sitting room.
What are you doing?
Tunafanya kitu gani?
What is that?
Tuko tupo tu. Tulikuwa tunajaribu kuchukua cassette tuweke kwenye deki. Pumbavu zenu nyinyi. Toka.
Mind yourself. Mind yourself, idiot.
Tutoke. Chukua briefcase twende. Twende. Mzee anatoa makabati anatupa. Anatafuta briefcase. Briefcase yangu yenye dollars 50,000. Nafika sitting room nikakutana na Nana. Unakwenda wapi na mfuko wa baba?
He said we should.
Baba ametuambia tupeleke kwenye gari. Baba akatuambia tupeleke kwenye gari. Yeye hakuwa na wasiwasi, akakaa kwenye kochi. Watoto wakatoka nje na ule mfuko, kuku mkuku wanakimbia. Tukwenda kuchukua oili. Wakaimwaga mlangoni ili iwe mtego. Fanya haraka, fanya haraka, fanya. Tupa hilo pipa, hicho kidumu tupa hapo. Aya! Amani. Nimeibiwa. Tupa kidumu. Anyangu. Kona kafungua geti watoto. Hao nje wakakimbia. Uko hapo? Umeona watoto wanatoka hapa? Watoto bado wanapita.
Did you enter Papa's bedroom?
Watoto walitoka huko.
No, I didn't.
Hey!
Msijaona.
This is not a laughing matter.
Unaona watoto wanatoka na mfuko wangu hapa.
Who went in and took my briefcase?
Briefcase.
A huge sum of money.
Wameiba pesa yangu hawa.
All of my family documents.
Wameiba pesa yangu. Baba. Alipita hapo akaniambia ati wameambiwa wapeleke kwenye buti ya gari.
Where are they?
Mzee, mavidebe. Chomoka mbio kwenda kufukuza. Naita run. Mwereka. Wale mafuta waliomwaga pale. To kuja mwereka. Na mwingine kuja naye mwereka.
Hey, bro. Stand up, stand up, manage, stand up.
Pesa.
Go and pursue them.
Karibu.
Go, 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 go.
Kila mtu aliyepiga tako chini. Eti mke wake anarudi.
No, America.
Mke wake anarudi. Akutoa amelala chini.
Aboy. Baba.
Vipi?
Aboy. Your visa.
Mbona mmelala chini? Umeiba pesa yangu.
America.
Umechukua hizo za kupeleka Amerika.
Now?
Pesa ya kupeleka Amerika wameiba. Wameiba. Wameiba pesa yote wameondoka nayo. Mke wangu nasubasubani, acha niwafuate. Alikimbia kwenda kufuata.
You go. Baba.
Toka nje kuona kitu. Mtoto wake naye akamfuata. Acha nimfuate mama. Aya! Pesa yangu wewe.
Waiting brother do
Kwa kweli watoto waliondoka na ile pesa na kuishia nayo.
him own brother because of
Hii inatufundisha kwamba unapokuwa umeachiwa watoto, watoto wanageuka kuwa yatima, watunze usiwatese.
slaves. Never see
Wakati mwingine wanaweza kuamua kufanyia kitu mbaya.
a very wicked man, bad brother.
Wapende yatima, tuwapende wajane, tuwasaidie, ndio amri kuu. Picha yetu panya wawili,
Oh, I see, I never see.
hapo ndipo inapofikia mwisho.
God go catch you one,
Imewekwa maneno ya Kiswahili na kuchombezwa vizuri picha hii ya Kinigeria.
you one day. God
Na Captain Derrick Gaspar Mkandara.
Wicked man, oh.
Lufufu.
As you property, oh,
Rukoma Bambeija. Piga simu Mkandara Videotech 0754 82 11 69.
get.
Lufufu ataweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania na popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa. Utapata kopi mbovu na printi mbovu. Fika moja kwa moja kwa mawakala wetu walio katika pembe mbalimbali ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki, uweze kupata picha zinazong'ara katika skrini na picha zenye sauti stereo. Wote mnakaribishwa.